Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Naweza nikasema kwanza kabisa habari zenu.
Sichukue mic.
Wanasema haifiki, I don't know. Inakatakata. Otherwise labda unipe hiyo yako.
Okay.
Hello? Hello.
Yeah, iko fresh.
Okay. Kwanza kabisa habari zenu wote.
Salama.
Nilikuwa hapa naitwa Zamaradi Mketema ambaye ni mratibu wa hii shughuli yetu ya leo, lakini zaidi ni ufunguzi wa hii shughuli yetu ambayo inafahamika kwa jina la Meet Your Star. Tulianza mwaka jana, mwaka 2020, na hii ni mara ya pili, na siku hii ya leo kwa heshima kubwa kabisa tumebarikiwa kuwa na mmoja kati ya watu ambaye alikuwa mwenzetu, lakini kwa sasa ni mmoja kati ya viongozi kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namzungumzia Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Lakini kikubwa ni lengo la hii Meet Your Star. Wengi wanajiuliza Meet Your Star ni nini? Meet Your Star ni kama platform kubwa ambayo inatoa nafasi kwa wasanii kuweza kushowcase bidhaa zao, product zao, kukutana na fans wao, kujitangaza, lakini kuweza kufanya biashara pia. Lakini vile vile ni katika kuunga mkono juhudi za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kupitia TanTrade kuna wasanii ambao wanakuwa wana mchango kwa TanTrade, lakini hata TanTrade nayo inakuwa ina support kwa kuwapa platform hii kubwa ya kuweza kutangaza bidhaa zao. Kwa hiyo kikubwa leo sitakuwa na maneno mengi, nitampisha mheshimiwa ambaye baadaye kuna kamati ambayo ameongozana nayo kiprotokali, sijui kama niko sawa. Nitampisha mheshimiwa ambaye ataanza kutambulishwa kwanza na Dasa, atambulishe kamati, alafu yeye mheshimiwa atakuja kuongea baadaye. Ila nitambue washiriki wote wa Meet Your Star. Hapa tuko na celebrities wengi sana sana sana. Leo mnaowaona ni wachache, lakini tutawaita mbele wengi, I mean wote, ili tuweze kupata picha ya pamoja, lakini vile vile kufungua kwa pamoja hili tukio letu. Hivyo kabla sijaongea mengine, nimkaribishe Mheshimiwa Dasa hapa aendelee.
Sawa.
Sogea kwenye mic hapo, ongea kwa sauti kidogo ili tupate.
Mheshimiwa DC oye!
Oye!
Mheshimiwa Jokate Mwegelo oye!
Oye!
Wasanii oye!
Oye!
Naomba nichukue fursa hii, nashukuru sana dada Zamaradi kuwatambulisha viongozi. Sawa, nashukuru Mheshimiwa DC. Mimi naitwa Bupe Mwakibete, ni katibu tawala wa wilaya ya Temeke, msaidizi wa mkuu wa wilaya. Lakini pia Mheshimiwa DC ameambatana na kamati ya usalama wa wilaya, naomba mtambue uwepo wao, wako hapa. Na pia Mheshimiwa DC ameambatana na afisa vijana wa manispaa ya Temeke, dadangu Malika yuko pande ule. Lakini pia ameambatana na afisa michezo pamoja na afisa biashara pamoja na waandishi kutoka manispaa ya Temeke. Nashukuru sana Zamaradi sana.
Asante sana. Kwa heshima kubwa kabisa ningependa kumtambulisha au kumkaribisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke ambayo tukio letu ndio linafanyika hapa, Mheshimiwa Jokate Mwegelo aje atutolee neno, lakini tunamkaribisha atufungulie rasmi. Karibu.
Asante. Habarini za mchana. Hello. Asante.
Tumia hizi mama kwa sababu Yes.
Habari kwa sababu ya hapa media. Habari za mchana ndugu waandishi wa habari, wasanii wetu. Nitambue po uwepo wa kamati yetu ya usalama, afisa michezo, afisa vijana, na nitambue wenzetu ambao wametoka visiwani. Sabra na timu yako ambao tumekuja kuungana kwenye tukio hili la Meet Your Star. Lakini kipekee kabisa nitambue uwepo wa dadangu Zamaradi Mketema. Kikubwa mimi ni kushukuru sana Zamaradi kwa kuona kwamba ninafaa kupewa heshima hii ya kuzindua hili tukio la Meet Your Star ambao linafanyika kwa mara ya pili sasa. Mara ya kwanza lilifanyika mwaka jana na nakumbuka pia ulinialika, lakini nilikuwa kwenye wilaya nyingine kidogo, itifaki zinakuwa changamoto. Lakini wanasema Mungu si Athumani. Nimekuja Temeke na pengine shughuli yangu ya kwanza official ya kuifanya imekuwa ni hii ya kuweza kuzindua Meet Your Star kwa mwaka 2021. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kunipa heshima hii, Na mimi nakupongeza sana Zamaradi kwa sababu hichi ambacho wanakifanya kiukweli, ni unaunganisha watu ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye jamii, na jamii inaenda kujua nini wanafanya, shughuli zao ndani ya sanaa na nje ya sanaa, lakini pia unawasaidia hawa pia kupata masoko mapya. Na nikizungumzia masoko, nadhani tumemsikia mkurugenzi mtendaji kwenye ofisi yake kule alivyotukaribisha kwamba kuna wadau pia ambao wako tayari kununua bidhaa na kuzipeleka hata nje ya nchi. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana kwa wasanii wetu kuweza kujiangalia sasa bidhaa ambazo wanazitengeneza zisiishie tu Tanzania, lakini kuna masoko mengi sana nje ya nchi na wao wanashiriki vipi kwenye hayo masoko nje ya nchi. Tumeona wasanii wengi wanafanya kilimo. Na naona kama ndugu yangu Masanja anafanya mchele, na sasa hivi tumeambiwa soko la nje linahitaji sana soya beans, na tayari nadhani TanTrade wao wanatumia portal yao hiyo kusaidia kutengeneza hiyo daraja kati ya fursa huku ambako zinazalishwa na kule ambazo soko lipo. Lakini pia kuna soko kubwa sana la maparachichi, kuna masoko ya asali yanahitajika sana. Kwa hiyo hii ni fursa ya wasanii wetu pia kujua pia serikali yao inafanya nini, lakini mwelekeo ni upi na fursa zilizopo ni zipi. Na wao pia mimi niwape changamoto kwamba wasijiangalie sana kwa udogo. Wasijiangalie tu kwa vile ambavyo wanazalisha hapa kukutana na mashabiki zao, lakini pia TanTrade wawasaidie kupanua mawazo yao, kupanua wigo wao na uwanda wao, waweze kuona sasa kama kuna fursa zingine za kiuchumi, za kibiashara nje ya nchi, na wao wajione pia wanauza vipi hizo bidhaa zao nje ya nchi. Tuna export, tunasafirisha talanta zetu, sanaa yetu. Sanaa zetu zimefika maeneo ya mbalimbali, mziki, filamu na kadhalika, urembo, mitindo. Lakini pia kwa sababu tunafanya biashara zingine nje ya sanaa, basi na hizo nazo tuangalie fursa gani zipo na zenyewe tuzipeleke nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Zamaradi, kitu ambacho umekifanya kiukweli ni cha kihistoria, na hata mwaka jana nilikwambia kwamba kitu unachokifanya ni kikubwa sana, na mimi nishukuru kwa mwaka huu TanTrade wamekusupport kwa kiasi kikubwa. Ningependa zaidi pia hata wizara zote zinazohusika na hii tasnia waendelee kukusupport na kushika mkono, kwa sababu wakikushika mkono wewe wanashika mkono hawa wasanii, lakini sio wasanii hawa tu, hata wale ambao wanachipukia kwenye hizi sanaa zetu. Kwa hivyo mimi nimefika hapa kwa sababu mko kwenye ulingo wangu mko kwenye maeneo yangu ya kujidai. Kwa hiyo nimefika kuwakaribisha na kuhakikishia, ndio maana tumekuja na kamati ya usalama kwamba usalama upo, uko wa kutosha, na kama kuna changamoto yoyote ya traffic mtuambie tuweze kuangalia jinsi gani ambavyo mtapata urahisi wa kufika kwenye eneo hili la Sabasaba na kuondoka. Lakini kikubwa nitumie pia fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote, Watanzania wote na hata wale ambao sio Watanzania wanaovutiwa na mambo ya Watanzania katika maonesho haya ya 45 ya kimataifa almaarufu Sabasaba kwenye viwanja hivi, na wakifika hapa wasiache kuja kwenye hili banda. Hili ndio banda mashuhuri kuliko yote hapa Sabasaba, Meet Your Star. Umepiku mabanda mengine Zamaradi na wenzako. Hili ni banda maarufu kuliko yote na lina mvuto kuliko yote na lina tija sana pengine kuliko yote.